Mbona ulikuwa huonekani? Nilikuwa napiga sana simu zako koti, shida nini?
Mimi nipo, sema simu ilipotea.
Ah, vipi lakini unataka ununue nyingine?
Mhm.
Nikununulie?
Ndio.
Si nimesema tangu zamani hapo.
Sasa ningesema wakati mimi nilikuwa sasa sikuoni mwenyewe.
Ah, ulikuwa ufahamu kama nimefungua duka eti? Hata mimi nilikuwa nataka nikutaarifu, sema
Mimi ndo nimesikia hivi karibuni kwamba oh, nafungua duka ndo nikaamua kuja kuona.
kwa nani amekuelekeza hapa.
Na watu tu walinielekeza.
Karibu.
Asante.
Dokta.
Karibu.
Bwana tule kaa.
Karibu.
Asante.
Okay.
Habari za saizi dokta?
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Karibu.
Asante sana.
Yes.
Sasa dokta, kuna mgonjwa wangu hapa.
Ndio. Sawa.
Sasa mgonjwa wangu ana shida.
Ndio.
Isitoshe kwamba huyu ni kijana mwenzangu, anaishi mtaa wangu pale.
Sawa sawa.
Huyu kijana amekuja ana shida, anasumbuliwa na kukojoa, mkojo unabana, akiwa anakojoa mkojo unauma sana.
Ndio. Sawa sawa.
Ndio dokta. Sasa tulikuwa tunahitaji labda kama kuna uwezekano wa kumtibu, tumfanyie matibabu hayo dokta, maana huyu ni kijana mwenzangu, sema ni mdogo wangu pia.
Sawa sawa.
Ndio, ndio.
Ya dawa zenyewe zipo. Sasa sijajua labda kuna huko nyuma labda alikuwa anatumia dawa nyingine.
Dawa ndiyo dawa amejaribu kutumia, ametumia ni Azma.
Ndio.
Ndio dawa ambayo ametumia, lakini hatujaona matokeo yoyote.
Na umesema yani inafikia pale wakati anapokojoa ni mkojo unauma, si ndio?
Yani wakati wa kukojoa pale mkono mkojo unakuwa unauma sana.
Basi na umesema ametumia dawa ya Azma na hakuna dalili yoyote ya kupona ambayo imejionyesha hapo kati.
Azma ndio ametumia. Yaani badala ya kupona hali ndio imezidi kuwa mbaya, ndio maana unamuona kijana mwenyewe hapa nini.
Pole, dawa zipo.
Sawa sawa dokta.
Ila nilikuwa naomba niongee naye.
Sawa sawa.
Niongee naye nisikie jinsi anavyosema, maana mwenyewe si ndo mgonjwa.
Ndio.
Kwa labda akuta kuna vitu ambavyo anakuficha, labda anaweza akanielezea mimi. Kaka, basi nilikuwa nataka niongee na huyo mgonjwa, basi nilikuwa nakuomba labda unaweza kukaa ili niongee naye mgonjwa nimsikilize.
Basi poa, haina shida brother.
Okay, mkaribishe hapo.
Asante sana.
Wewe kijana, sogea hapo nielezee changamoto kubwa ulionayo. Karibu kijana.
Asante.
Okay, shida nini labda unaweza ukanielezea?
Nikikojoa mkojo unauma alafu natoka kidogo kidogo.
Oh, kwa hiyo wakati unapofikia kukojoa mkojo unauma sana na hautoki.
Ndiyo.
Okay, kwa maelezo ambayo umejieleza, labda umewahi kushiriki tendo la ndoa hapo nyuma.
Ndiyo.
Oh, na umeoa?
Hapana bado.
Okay. Basi kwa maelezo ambayo umeyatoa, nahisi utakuwa na ugonjwa wa kaswende. Kaswende labda ukute umeipata, labda umeenda na mwanamke mwenye ugonjwa wa kaswende. Ndio tatizo ambao pale waweza kuwa ulilipata. Sijui umenielewa kijana.
Nimekuelewa.
Okay, ulipoona hiyo dalili ya kuwa kwamba pale inapofikia sehemu pa kukojoa mkojo unauma, ulijaribu labda kutumia dawa yoyote ile?
Ndiyo.
Dawa gani?
Azma.
Na okay, ulitumia Azma, ukuona dalili zozote za kupona?
Hamna kabisa.
Kwa hiyo hali iliendelea vile vile.
Ndiyo.
Na ulifuata maelekezo ya dokta jinsi alivyokuambia kutumia dozi?
Ndiyo.
Okay. Basi kuna dawa hapa nitakupatia. Japo hata hiyo Azma na yenyewe inatibu. Usije ukapata hofu labda ulipewa dawa ambayo si sahihi, hapana. Na yenyewe inatibu ugonjwa huo huo ulionao. Bali mimi nitakubadilishia dawa ambayo inaweza ikatibu ugonjwa huo. Kuna Cefalexin, si umenielewa?
Ndiyo.
Kuna Chlorphenicol na yenyewe ni miongoni mwa hizo dawa. Tena kuna Cefixime na yenyewe ni hizo, ila kila mmoja wake na bei yake.
Ndiyo.
Kimfano Cefalexin ina 200 200 ambayo dozi yake ni vidonge 30. Kwa siku nakunywa mbili mara tatu. Asubuhi vidonge viwili, mchana viwili, jioni viwili. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Sawa. Kuna hii Chlorphenicol. Chlorphenicol na yenyewe ni dozi ambayo ni dawa ambayo inatibu ugonjwa wa kaswende. Na nyingine ambayo nimekuambia ni Cefixime ambayo inatibu na yenyewe miongoni mwa huo ugonjwa, mbali bei yake kidonge kimoja kina 2000, ambayo dozi yake ni vidonge 20.
Kwa hiyo unapaswa kunywa mbili, ni moja mara mbili. Kwa hiyo asubuhi moja na jioni kimoja.
Sawa.
Sijajua si utakuwa anyway, ngoja nitakupa dawa. Sasa mdogo wangu, nakupa Cefalexin.
Eh.
Sawa?
Ndiyo.
Cefalexin ambayo ni vidonge 30 vinywa nyuma.
Ndiyo.
Hakikisha kila kukicha 2 mara 3. Asubuhi umeze vidonge hivi viwili, mchana hivi na ule muda kama unaenda kulala vidonge.
Viwili. Viwili. Viwili.
Hakikisha dozi unaifuata.
Sawa.
Hata ikifikia sehemu kwamba ukiona dalili ya kupona umepona vizuri kabisa, make sure unaendelea kumaliza zile dozi zote. Unaweza labda ukatumia hata ndani ya siku 3 ukaona dalili ya kupona, ukaamua uache kukamilisha ile dozi. Ugonjwa unaweza ukarudi tena upya. Kwa hakikisha unakamilisha dozi nzima. Sijui umenielewa mdogo wangu?
Ndiyo, nimekuelewa.
Na kuomba tekeleza hicho nilichokwambia.
Sawa.
Ni 2 mara ngapi?
Mbili mara ndiyo mara tatu.
2 mara 3. Asubuhi unameza vidonge vingapi?
Viwili.
Mchana?
Viwili.
Jioni?
Viwili.
Jumla vinakuwa vidonge vingapi?
Sita.
6 hivyo hivyo. Tekeleza nilichokwambia, okay?
Asante.
Dokta, umesema kwamba dozi bei yake ni shilingi ngapi?
Naam. Bei yake hapo ukiangalia, maana nimempa vidonge 30 ambayo ni dozi.
Ya.
Maana kila kidonge kimoja ni shilingi 200. Kwa hiyo kwa ujumla ni shilingi 6,000.
6,000 ya, sawa sawa.
Naam, ndio hivyo.
Haya, poa poa dokta.
Basi sawa. Tayari kaka.
Asante sana dokta.
Basi shukrani.
Ah, poa.
Karibuni tena.
Mume wangu simu inaita.
Ah, nimepigiwa eh?
Eh.
Ah, sawa. Halo.
Eh, bosi.
Habari yako?
Salama bosi, habari za kwako bosi?
Salama, habari za kazi?
Nzuri tu bosi, za kazi bosi.
Salama. Tena imekuwa vizuri na mimi nilikuwa nawaza nikupigie ila umeniwahi kunipigia.
Ndio bosi.
Nilikuwa naulizia Juma vipi ameleta ile fedha?
Eh, ameleta milioni 4.
Ameleta milioni 4. Zingine?
Ndio. Zingine amesema ataleta.
Ah, basi sawa. James ameleta shingapi?
Kwamba bosi
James ameleta shingapi James?
ameleta milioni 2.
Milioni 2.
Ndio.
Basi sawa. Muda ule uliniambia Mariko apokee simu. Umejaribu kumpata labda ukaongea naye?
Hapana bosi, ndio maana nimekupigia bosi, nikutaarifu kuwa kama apokei simu. Nimepiga sana lakini hakupokea.
Basi sawa, jitahidi tu muda wa kazi ukiisha hapo hiyo pesa ukaibenki, ukaingize kwenye akaunti.
Haina shida bosi.
Haya sawa, nikutakie kazi njema.
Na wewe pia bosi.
Haya sawa. Unasikia mke wangu?
Abe mume wangu.
Hii simu uliyoleta hapa ndo yule kijana anayefanya kazi kule.
Ndio.
Nimempigia hapa, nimeuliza makusanyo ya fedha za ambazo zimerejeshwa leo na watu.
Sawa.
Zimerejeshwa kama milioni 6 hivi.
Odi, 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 odi hapo.
Karibu mzee.
Ah, asante bwana.
Karibu tupo. Karibu sana.
Asante, asante.
Karibu mzee wangu.
Ah, asante bwana.
Karibu sana.
Asante sana.
Mama Peter, hebu tusogezee kiti hapo. Kae mzee. Karibu sana. Habari za kazi?
Ah, nzuri bosi, habari yako?
Si salama.
Karibu kiti.
Asante.
Eh.
Asante sana.
Nzuri bosi wangu.
Mambo yanaendaje?
Mdogo mdogo hivi.
Ndio. Sasa mzee, mimi nahangaika kutafuta kazi.
So nataka kazi.
Na niambie wewe una kazi hapo, unatoa kazi.
Inatokana wewe unataka kazi gani? Kwa sababu mi kazi nilizonazo kwa sasa hivi hapa ni za mashambani. Sasa sijajua wewe unataka kazi ipi.
Ah, hata hiyo ya mashambani safi tu mzee. Mimi napiga kazi. Mimi sichagui kazi ndugu yangu.
Eti eh?
Eh, yaani mimi kazi yoyote ukinipa mimi nafanya kabisa.
Basi sawa, kazi utakuwa umepata.
Sawa, nashukuru sana.
Umepata. Eh,
Lakini pia mzee tajiri nisikufiche bwana.
ndio.
Ile duka pale la kwako la kijana wako lile.
Ah, lile duka ni la kijana wangu, lakini tumekaa tukaorganize kama familia kumpatia mtaji ili apambane kutafuta.
Kwa organize hapo. Unajua wengine hatujasoma. Kwa organize ndo kufanyaje? Unajua hatujasoma. Masuala ya kuorganize si ndio kufanyaje?
Ah, yani tumezungumza kama familia.
Kuorganize ndio kuzungumza.
Tumeongea kama familia, tukakubaliana kwamba huyo kijana tumtafutie biashara ili apambane kutafuta pesa.
Ndio.
Si unajua maisha haya.
Ndio.
Hamwezi mkakaa tu mnafanya biashara moja.
Kabisa ni kweli, najua natakiwa kupambana kweli kweli.
Ndo hivyo, ndo hivyo.
Umefanya jambo la maana. Kwa vijana sasa hivi natakiwa hangaike. Lakini nachokisikia pale mzee, muda si mrefu tunaenda kupata hasara.
Eh, eh, tena
Hey. Yaani pale waambiwa wanawake wanachukua nguo bure.
acha basi.
Yaani kama vile ushawahi kuona gari la soda limedondoka hivi afu watu wanaenda kukusanya soda na kunywa. Ndio pale.
Bwana, na mimi namuona yule kijana yuko makini sana.
Kijana makini wapi? Hali ndio iko hivyo. Yaani kijana pale anahonga. Yaani pale kuna nguo za kiume zipo, si ndio?
Ndio zipo
Lakini wateja wakubwa wanawake.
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 Eh, eh.
Wewe siku tufanya upelelezi wako, kata kwa mbali wewe unafuatilia wateja wanaoingia pale.
Ah, sawa.
Yaani pale mwanamke anafika, anapewa nguo bure na anapewa na hela.
Acha wewe.
Hihi.
Lakini huyo kijana mbona namwamini sana na alisema yeye hataki kwenda shule, tumpe mtaji ili afanye biashara.
Nina Yule kijana wako ana mambo mengi sana.
Au ni watu tu wanamtazama kwa jicho la husda, wamemwonea wivu kijana wangu.
Hamna, hapa.
Mbona namwamini sana yule Peter.
Tajiri hamna, tajiri hamna. Yule kijana hamna.
Kweli eh?
Ana mambo mengi sana.
Basi sawa, nashukuru sana mzee wangu.
Ndio, ndio.
Nitajaribu kufuatilia, nione kama changamoto hiyo ipo.
Ndio. Ndio.
Nitajua, maana mi ni mtu mzima.
Sawa, sawa, sawa.
Na nina akili timamu.
Kwa hiyo kazi uhakika.
Kazi uhakika, we njoo, njoo kesho asubuhi.
Kesho asubuhi.
Utafika kule, utaona, hata nisipokuwepo. Mama wa familia anaweza akaenda kupeleka na kuonyesha.
Na
Sababu si wanaume majukumu mengi.
sawa mama. Mama nadhani maagizo ya mzee umeyasikia.
Mm.
Nimeshayasikia.
Sasa sije nije hapa tena kesho tena sijui nini nini.
Hamna, haina shida, usumbufu hautokuwepo.
Wake wenzetu nyie matajiri nyie bwana nyie.
Hamna.
Kawaida tu, kawaida tu,
Mjengo kama huo.
Afu mme wangu, kuhusu hili swala la Pita, kipindi cha nyuma si nilikwambia, unaona hata huyu mzee mkubwa mzima amekuletea hayo malalamishi.
mzee, kawaida. Eh. Mm. Mm. Mm.
Jaribu basi kukaa naye mwanao, umkanye.
Lakini mke wangu, hata siku zile nilikwambia kweli Peter anaweza akawa anafanya hivyo, lakini pengine hawa watu, unajua, mkiwa na nafasi fulani, watu huwa wanajaribu kuingiza vitu ambavyo havina maana ili mharibikiwe. Mimi nitafanya uchunguzi kwa sababu na wewe unayasikia sikia, basi nitapokea ushauri wako, nitafanya uchunguzi, nitaona kama kuna umuhimu wa kumrudisha nyuma, lakini mimi ninavyojua yule kijana ni mpambanaji sana.
Kwa ushauri wangu tu.
Pamoja na hivyo tutamrekebisha, kwa sababu biashara, unapoianzisha biashara lazima ukutane na changamoto. Yawezekana leo watoto wamejaa pale, halafu wengine wanaona tu wamejaa pale, wanajua anahonga, kumbe anauza. Kwa hiyo mimi nitafanya utafiti, nitajua nini kinaendelea, basi.
Kwa kuhakikishia hilo, muombe mauzo ya leo.
Yeah. Aliniambia leo nimefika dukani pale, akaniambia ana milioni 10 ambazo
Alikwambia. Umeziona? Au kwa kuambia tu kwa mdomo.
aliniambia tayari nimeshaziingiza kwenye simu kwa usalama zaidi.
Mzee naamini umesoma.
Ndiyo.
Sisi wengine elimu zetu za kuungaunga. Wewe umesoma, mfuatilie mwanao. Usikubali kukwambia na milioni 10 hapa baba. Kumbe amekwambia tu ili usiendelee kumfuatilia mambo yake.
Sawa sawa.
Kijana wako anaonga.
Basi mzee, nashukuru sana kwa ushauri wako, kwa sababu mimi majukumu mengi, unaweza ukakaa tu hapa mkazungumza, wanapika pika huko mkapata nini gani kule, ili
Anaonga. Sawa, asante sana tajiri. Napika.
Sina shida, naandaa.
kusudi.
Haya mzee wangu, mimi nashukuru bwana.
Basi sawa, haina shida.
Nashukuru sana.
Mimi naweza nikawaacha niende kwenye majukumu, kwa sababu tayari kule nipigiwa simu, watu wamenisubiria.
Sawa.
Kwa hiyo wewe mzee, relax kabisa, hapa ni nyumbani.
Sawa.
Shukuru sana tajiri.
Asante sana. Mama Pita.
Tajiri mwenyewe kijijini hapo anakimbiza.
Ah, usijali, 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 usijali.
Mzee wa milioni mamilioni tunazungumza hapo.
Ni riziki tu hizo Mungu kanijalia.
Angalia kwanza hicho kiatu tu chenyewe.
Eh, riziki kanijalia Mungu.
Suti kali. Oh, nafanyaje fanyaje huko mnatoboa huko?
Wala maisha tu mwanangu, kupambana hivyo kidogo, unaanza kidogo kidogo, 500 unaisamini pesa.
Da.
Ukiona 100 ijue kama 100,000, lakini ukidharau 100 hata ile 100,000 huwezi kuitunza. Na sisi tunapambana hivyo hivyo, hatimaye Mungu anatujalia.
Da. Ngoja nifanye kazi. Ngoja nifanye kazi mzee wangu.
Karibu sana.
Haya, mimi nashukuru sana mzee wangu.
Haya, sawa sawa.
Mama, mimi ngoja nikuache.
Basi haina shida, kesho utanikuta mimi.
Haya mama.
Aya.
Haya. Haya mama bwana.
Aya, safari njema.
Haya. Chafua kitu cha watu.
Hamna baba.
Mashambani huko.
Achana nacho.
Mwanangu familia.
Shwari mwanangu, kama kawa.
Kama kawa mwanangu, siku nyingi aisee.
Ah, mwanangu safi tu. Mwanangu, mbona umepotea sana?
Ah, sema nini mwanangu, tangu siku ile dada yako yule alivyonitimua pale.
Hey, hey.
Ah mwanangu, niliumia sana aisee.
Ah, yule sister mwanangu mzoee, mimi nishamzoea. Yule ni wa hivyo hivyo mwanangu siku zote huyo mzoee tu.
Babu sema nini mwanangu, sister yako yule waga anazingua sana sometime.
Eh, eh. Hivyo hivyo tu mwanangu namzoea. Yule ni dada, sasa utafanyaje kwa mfano?
Ehe, hapo hapo afu mwanangu kuna kitu nimekumbuka.
Eh, eh.
Siku hizi sikuona yule shehe mwanangu, shida nini babu? Tangu siku ile nilipokuonaga majuzi yale mnatembea naye mmeshikana mkono mwanangu, siku hizi mbona sikuoni tena?
Aisee mwanangu, meja yako mwanangu kanichanganya sana.
Kivipi mwanangu sasa?
Yaani sasa hivi mwanangu nimeona kabisa mambo ya mapenzi mimi basi tu. Yaani mziki na mapenzi hamna mimi.
Vitu viwili tofauti mwanangu, maji na mafuta.
Yaani kanichanganya sana mwanangu.
Sasa sikia, unaona wanawake mwanangu wanabadilika sana.
Eh, eh.
Kwa cha kufanya wewe kama shemu ameamua vile mwanangu, wewe forget tu.
Alafu unajua nini kinachoniuma? Yaani eti ana date na mtu wa mtaani kwetu mwanangu, unaona sasa.
Ndio shida ya wanawake mwanangu. Yaani mwanamke anaweza kuchanganya wewe na blaza yako na msijuane kabisa. Sasa cha kufanya mwanangu, wewe kuhusu lile lisongi nini mwanangu, sijui ulienda kulipigia manandi.
Mm. Mm. Ah, lile. Ah, bado mwanangu najichanga kwanza hapa. Unajua tena ukienda studio nako bila hata pesa ni kama bure tu.
Sema mimi mwanangu, kuna producer fulani hivi mitaa ya kati pale mwanangu, nienda nikajaribu ku test vocal yangu nini, lakini sema imekaa fresh, ananichongea beat sasa hivi.
Mm. Mm. Hebu nigusie kidogo.
Na lile lisongi mwanangu, si unalijua mwanangu, mambo ya kwanza kugusa tena nini mwanangu, si unaelewa au sema haina noma, lisongi la siku zote lile.
Ah, alafu mimi nimeamua kutunga wimbo kwa ajili yake kabisa, kwa shemeji yako.
Unaweza kunipigia mstari miwili mitatu nini?
Eh, naweza tu mwanangu.
Mwanangu in short nini?
Kidogo wenyewe ni wa majonzi kidogo lakini.
Mwanangu ndo kazi yetu hiyo, tutafanya nini sasa? Kitu kinachotokea kibaya nini tunakipigia kwenye songi.
Okay, okay, sikiliza basi. Tatizo la moyo wangu, ukipenda ndo umependa, hata kama nikitendwa, mwenzenu mimi navumilia. Tatizo la moyo wangu, ukipenda ndo umependa, hata kama nikitendwa, mwenzenu mimi navumilia.
Yes.
Ai mimi mwanangu vipi hiyo?
Oh, mwanangu hilo lisongi vipi?
Au eh, eh.
Sikia sasa. Pale natikia mwanangu na mimi kidogo kama utanishirikisha sio mbaya.
Ah, hilo mwanangu. Ah, hilo mwanangu nitakufanyia uchoyo mwanangu. Siwezi kushirikisha mwanangu hiyo.
Sema mwanangu nataka kuwa mchoyo mwanangu sikia.
Siwezi kupiga collab na wewe mwanangu hiyo. Tusubirie kuna ingine nitaitunga alafu meja nitakushirikisha.
Poa, haina noma. Kwa hiyo ulikuwa unaelekea wapi? Sema tunaweza tukaongozana nini? No problem.
Ah, sasa hivi mwanangu nilikuwa natoka home huko, si nilikuwa nimeenda kule, si unafahamu ile duka la Pita kule.
Duka la Peter mpenda mishanga zile jamaa madem yule msenge yule.
Eh, yule jamaa yule.
Ni mwanangu yule jamaa msenge sana yule, anachanganya madem.
Ah, yule mshikaji wetu mwanangu.
Alafu yule jamaa anapenda sana wake wa watu yule.
Au sio?
Mademu anawachanganya. Huyu akiingia huyu lile duka mwanangu sijui kama litadumu lile. Na babake mwanangu pale kapoteza hela.
Ah, mwanangu kawaida. Wenyewe si wana pesa mwanangu, sasa utafanyaje sasa?
Wana pesa utaniambia mwanangu. Bora hata yule alienda kusoma yule sijui nani wanamuita yule Musa yule, bora alivyoenda kusoma yule mwanangu Peter yule msenge babu.
Ah, yule Musa yule. Eh, kawaida mwanangu, kila mtu anachagua Njia yake.
Sasa Ah. We babu, njia yake nini? Sema baba yake anampenda sana Peter.
Ndio hivyo sasa, tuelekee mwanangu, tuelekee mtaa wa pili hapo.
Ila Peter ina ko
Tuelekee mtaa wa pili.
twende babu. Huko naingia mtaani kwetu babu.
Sawa, twende tu mwanangu.
Haina shida, tunaweza kuwa.
Ila mziki mwanangu kazi.
Ndio hivyo babu, sasa utafanya nini?
Yaani hatari sana mziki. Kuja kutoboa mwanangu hadi unahitaji meneja, mtu wa kukusimamia kabisa. Mimi kwa vile nimeona hivi.
Halo,
Halo.
niambie mume wangu.
Uko wapi mke wangu? Maana nipo kwa nyumbani nimefika afu sijakukuta.
Nimeenda dukani mara moja.
Oh. Basi jaribu wahi, maana nipo huko nimekusubiria kwa hamu, okay?
Haya, poa, nakuja mume wangu.
Basi fanya hivyo.
Haya, poa.
Karibu mume wangu.
Ndio ushafika.
Ndiyo, pole na kazi.
Ah, ni nzuri vipi ulikotokako?
Kwema.
Eti. Basi karibu, maana nimefika hapa sijakukuta, nikawa nawaza umeenda wapi.
Hamna mume wangu, nilikuwa nimeenda tu dukani mara moja.
Maana sijakuzoea, maana wakati mwingine nikifika kwa nakukuta.
Ndio hivyo mume wangu, nilikuwa nimeenda kuhemea tu.
Basi jaribu kuona balance basi muda unaoenda kuhemea hivyo vitu uwe unazingatia, unawahi kufika mapema.
Basi sawa, nimekuelewa.
Basi haya, okay.
Mume wangu, kuja nikakuandalia chakula.
Nitakuwa fanya maana nina njaa kweli.